Hapo ndipo Uchumi Zone. Kampuni ya simu Tanzania TTCL imeanza utekelezaji wa agizo la serikali la kutoa huduma za mtandao bure kwenye maeneo mbalimbali ya umma. Aziz Kindamba ameandaa taarifa inayosoma kwako na Gwalugano Makalobo.
Tangu iliporudishwa rasmi kuwa mali ya serikali ya Tanzania, kampuni ya simu Tanzania TTCL imekuwa ikifanya jitihada za dhati kuhakikisha inarahisisha mfumo wa mawasiliano kwa wananchi. Jitihada hizo ni utekelezaji wa agizo la serikali la kuitaka kampuni hiyo kuhakikisha inatoa huduma ya mtandao bure kwenye maeneo mbalimbali ya umma. Katika kutekeleza agizo hilo, kampuni hiyo imezindua huduma ya mtandao ya Wi-Fi bure kwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam, kama anavyobainisha kaimu afisa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo, Waziri Kindamba.
Sisi kama TTCL tumejipanga mbali ya kutoa hii huduma ya free wifi ambayo sasa inapatikana hapa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Muhimbili, tumejipanga pia kuhakikisha kwamba huduma hii tutaitoa katika maeneo yote ya mikusanyiko ya watu, hususan kwenye garden za Dar es Salaam.
Mbali na kuanzisha huduma hiyo katika eneo hilo, kaimu afisa mtendaji mkuu huyo anabainisha mikakati ya kampuni hiyo katika kuendelea kutekeleza agizo hilo.
Tunalo jukumu mama la kupeleka mawasiliano haya kwa wananchi na kupeleka taarifa zinazohusu mawasiliano, kwa sababu kampuni hii sasa ni 100% ya Watanzania, kwa maana ni ya serikali ya Tanzania.
Changamoto kubwa inayowakabili wananchi wengi wanaotumia huduma hiyo ni elimu, na hapa mtendaji huyo anabainisha namna walivyojipanga kutoa elimu kwa wananchi.
Tunajipanga huku ndani katika kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinaendelea kusambazwa na elimu hii inazidi kuwafikia Watanzania zaidi kwamba free wifi zinapatikana ili ziweze kuwasaidia katika matumizi ya internet.
Kwa upande wake, mmoja wa wananchi waliokutwa wakitumia huduma hiyo anaelezea namna walivyoipokea.
Wifi ni nzuri kwa sababu itasaidia watu wengi kuwapa mawasiliano once pale wanapoyahitaji, especially sehemu kama hii ya hospitali. Ni ngumu sana saa nyingine kupata communication, kwa hiyo wifi itawasaidia sana watu kuwarahisishia mambo yao.
Kwa mujibu wa kaimu afisa mtendaji mkuu huyo wa TTCL, thamani ya kuweka huduma hiyo ni shilingi milioni 120 kwa mwaka, sawa na shilingi milioni 10 kwa mwezi.